Unayemuona hapa, huyu aliye mkono wangu wa kushoto, aliua joka kubwa ambalo linakadiriwa uzito zaidi ya kilo 5, 7, ya kilo 7 wamelipima pale. Yaani huyu ametoka, ilikuwa ni kanisani, katoka kanisani kafika nyumbani kwake, kafunga mlango, milango yote kafunga na ufunguo, akakutana na chatu mkubwa ambaye anakadiriwa zaidi ya kilo 7. Na chatu huyo hajaenda kuita maaskari wa wanyamapori, akamuua yeye mwenyewe. Ulitumia panga?
Fimbo baba,
Alitumia fimbo ya kawaida kuua chatu wa kilo zaidi ya 7. Huyo hapa.
na urefu wa futi 8.
Na ana urefu wa futi 8. Futi 8 ni kama wapi na wapi? Futi 8. Mtamuona, msipate pressure. Wale ambao mnatuangalia kutoka Marekani, wale mnaotuangalia kutoka Canada, Tanzania na sehemu mbalimbali, naomba sasa uwajulishe watu wengine waingie, washuhudie mambo ya ajabu. Wewe unasema, oh, mimi vitu havifanikiwi, oh, mimi sifanikiwi, hujui hata chanzo. Kumbe kuna siri kubwa iliyojificha. Niliyokuwafundisha watu fulani nikasema, muombe Mungu, mwambie Mungu, naomba unionyeshe siri ya maisha yangu. God, show me the mystery of my life. Mungu nionyeshe siri ya nini? Siri ya maisha yangu. Huyu ndugu Mungu amemfunulia siri. Tuko wote hapo. Hebu ashuhudie.
Amena baba.
Jina lako?
Kwa majina naitwa Paulo Benjamin, nimetokea Nyamhongolo.
Paulo Benjamin kutokea Nyamuhongolo hapa Mwanza.
Amena.
Ehe.
Napenda kumshukuru Mungu wa madhabahu ya ukombozi. Amenitendea mambo makuu sana toka nimefika mahali hapa. Ni mambo mengi makubwa ambayo Mungu napenda kumshukuru sana.
Twende kwenye Ehe.
Lakini zaidi napenda kumshukuru kwa ajili ya hili tukio lililotukia siku ya Jumapili baada ya kukanyaga kitambaa cha njano.
Ndio. Ilikuwa ni Jumapili baada ya kukanyaga kitambaa cha njano.
Cha njano.
Ehe.
Basi ilikuwa ni tarehe 23 mwezi wa 11 mwaka jana 2018, ambapo ilikuwa ni mara ya mwisho kumuota yule nyoka. Nilikuwa nikimuota mara kwa mara, lakini kabla ya pale mara kwa mara.
Ulikuwa ukiota?
Lakini kabla ya pale
Anasema alikuwa akiota nyoka mara kwa mara. Yaani huyo nyoka aliyemuua huyo ndio aliyekuwa anamuota anamtokea kwenye ndoto. Wale ambao wanapuuzia ndoto wanasema ndoto ni kitu cha kawaida, ndoto labda ni kwa sababu ya stress. Kumbe ndoto zinaonyesha uhalisia wa kile kilichokufunga. Na huwa inaanza ndotoni alafu inatokea kwenye mwili. Huyu hapa. Sawa, hem tuambie.
nilikuwa nikimuota yule nyoka na mwache hivyo hivyo kwenye ndoto, siandiki kwa sababu nilikuwa sijapata mafundisho ya yanayohusiana kati ya mahusiano ya maisha ya mwanadamu na ndoto.
Ulikuwa unaota alafu unapuuzia. Ehe.
Kwa hiyo nilikuwa nikiota na acha hivyo hivyo. Baada ya kufika mahali hapa nikaja nikapata ule ufunuo kwamba kuna mahusiano kati ya ndoto na uhalisia wa maisha ya mwanadamu. Ndio maana nilichukua hatua ya kwanza kuandika habari za ndoto.
Ndio.
Basi ilikuwa ni ndoto ya 32.
Hiki ni kitabu kakijaladia kitabu. Ehe.
Ilikuwa ni ndoto ya 32 ambayo niliota kwamba yule nyoka nikimuua mimi na kakaangu pamoja na mdogo wangu anayenifuata mara ya pili.
Uliota umemuua nyoka.
Amena.
Ehe.
Basi Jumapili ya hii wiki iliyopita tarehe 7 mwezi wa 4 ulikuwa ukiongoza hapa maombi makali sana ya kufichua. Basi amena.
Maombi ya kufichua.
Naamini ikawa naomba sana kwa bidii kwa ajili ya kumfichua yule nyoka akiwa na maana gani. Maana nimekuwa nikipambana sana katika mambo yangu ya uchumi sifanikiwi. Nikawa najaribu, nikawa napambana sana kuweza kumfichua yule nyoka ili aweze kuachia uchumi wangu. Na baada ya yale maombi ile jioni wakati tunaelekea kufunga ibada tulikanyaga hapa kitambaa cha njano. Baada ya kukanyaga hapa kitambaa cha njano tuliondoka mahali hapa kuelekea nyumbani kila mmoja ilivyo desturi. Nilipofika maeneo ya National zone yangu ni Elshadai.
Ndio.
Nilipofika pale maeneo ya zoni nikasikia nafsi inaniambia pita pale zoni. Nilipopita pale zoni Nikafika pale
Twende straight ulipofika nyumbani sasa.
basi baada ya kuondoka pale zone nikaelekea nyumbani. Tayari ilikuwa ni majira ya saa 6 usiku. Nimefika nyumbani, nikafungua mlango kwa ufunguo wangu, nikaingiza pikipiki, nikafunga tena mlango, nikaondoa pale pikipiki.
Yaani ulifungua mlango, ulikuwa umefungwa mlango.
Ndiyo baba. Nikaondoa pikipiki kupeleka pale napopaki.
Ndio.
Wakati na simamisha pikipiki kwamba nipige stand ndani ya nyumba, nikamwona yule nyoka amebakiza urefu wa mkia kiasi hiki, akiichilizia kwenye chumba cha choo cha ndani.
Ndani ya nyumba yako. Nyoka anaishirizia kwenye chumba, yani chooni, kwenye choo cha ndani huko.
Ndiyo.
Uliona mkia tu.
Ndiyo baba.
Yaani mlango umefunga, ulifungua wewe au ulikuta mlango?
Nilifungua mimi kwa ufunguo wangu, nikaingiza pikipiki, nikafunga tena kwa ufunguo wangu. Basi baada ya kumuona nikapiga stendi. Cha kwanza nikajaribu kuita majirani. Majirani aliyekuja alikuja amelewa, alikuja tu mmoja, akaja amelewa.
Usiku saa 6
Halafu mkono wa kuume ameumia, hawezi kushika fimbo, alianguka, alipata ajali.
alipata msaidizi atakayemsaidia mlevi, na amekuja amelewa, alafu mkono wa kupigia nyoka umeumia. Kwa hiyo kwa lugha nyingine asingeweza kupambana hilo joka. Kwa hiyo hakuweza huyo.
Mtu wa Mungu nabii, bila upako wa kurahisisha mambo, yule nyoka nisingemweza peke yangu.
Kweli.
Ilikuwa ni ajabu kwa zile fujo alizokuwa anazifanya mle ndani. Nilichoamua kufanya, nilichukua hii picha ya kinabii.
Picha iko wapi hiyo?
Hii hapa.
Hii picha ulikuwa nayo hii
Ndiyo baba, nilikuwa nayo ndani.
ndani.
Ndiyo. Basi nilipochukua hii picha nikaiweka pembeni kwangu mkono wa kulia, nikamwambia Mungu kwamba ule ulinzi ulio juu ya bango la Biji Malisa ushuke mahali hapa saa hii kunilinda dhidi ya huyu nyoka.
Ukaombaje?
Nikamwambia Mungu, ile neema na ulinzi ulio juu ya wazazi wangu wa kiroho ushuke mahali hapa na kunitetea dhidi ya huyu nyoka.
Sawa.
Pia kule alikokuwa kile chumba kilikuwa ni kifinyu, nilikuwa siwezi kwenda kuingia kule kwenda kupambana naye. Nikachukua udongo wa upako nikarusha kule alikokuwa, nikamwambia Mungu, kama huu udongo nilivyoutoa kwenye madhabahu ya ukombozi nao waka moto, basi ninavyourusha kule aliko chumba kiwe moto, ashinde kukaa kule arudi huko niliko.
Ukachukua udongo ukarusha kwenye mahali nyoka alipo.
Ndiyo baba.
Unaona?
Nilivyorusha kule na nikajiunganisha na ule upako wa kurahisisha mambo. Napenda sana kuutumia ule upako.
Upako wa kurahisisha mambo.
Sababu
Na kaua nyoka kwa urahisi. Wewe hata mjusi hujawahi kuua. Unafikiri mchezo?
yani bila ule upako ile nyoka nisingemweza. Sababu nilimua kwa fimbo tatu, kwa yani ni kwa namna ambavyo yani ni vitu viwili tofauti viendani kusimulia.
Kwa hiyo uliingia pale alipo huyo nyoka au ilikuwaje?
Nilisimama mlangoni alipoingilia, sikutoka. Nikaweka picha hii ya kinabii pembeni, nikarusha na ule udongo wa upako, nikabaki na fimbo mkononi tu.
Fimbo aina gani? Gongo kubwa au
No, hapana, ni fimbo tu ya kiasi. Ni fimbo ndogo inaelekeana tu na ile fimbo ya ufagio wa chelewa.
kama hapa hivi?
Inazidi tu kidogo ile fimbo. Basi ilikaa kama dakika 5, yule nyoka akatoka kule alikokuwa.
Akatoka mwenyewe akajileta.
Ndio. Akajileta. Alipotokeza nilimpiga fimbo ya kichwa moja. Akarudi kinyume nyuma akijivuta. Akakaa tena kama dakika 2. Kikamshinda kile chumba, akatoka tena akarudi kule niliko. Nikaja nikammalizia kwa fimbo 2. Baada ya pale, mtu wa Mungu nabii, niliugua sana kichwa.
Uliugua kichwa pale, ulimpiga kichwa na ukaumwa kichwa.
Niliumwa sana kichwa pale pale. Amina baba.
Ona muunganiko, connection. Kwa nini amuue nyoka, ampige kichwa alafu yeye kichwa chake kianze kuuma? Unakumbuka kule Songea kule kilichotokea? Ni Mbeya Songea. Kuna mtu mmoja nyoka alipokufa na yule ndugu akafa. Nakumbuka eh? Yani alikuwa anatembea na nyoka wake, alikuwa ameunganishwa kwenye nyoka. Kwa hiyo nyoka alipokufa na yule jamaa akafa. Sasa unaweza ukafikiri hawa nyoka ni wa kawaida hawa.
Basi baada ya pale niliingia kwenye chumba cha fire. Nilipiga fire ya adabu kwa muda mfupi.
Baada ya pale nikajisikia kufunguka kichwa.
Kwa nyoka
Nikashukuru Mungu, nikaenda kulala. Kabla sijaenda kulala nikapigia uongozi kule studio, nikawataarifu, wakanipa hizo taarifa kwamba nimlete.
Kwa nyoka, huyo nyoka wakati unapambana naye, yani hakusumbua kwanza kupambana na wewe.
Basi mtu wa Mungu nabii, yule nyoka alikuwa anafanya fujo sana mle ndani, kiasi kwamba ule ukuta labda ingekuwa ni kiumbe hai, basi leo kingekuwa kinaitwa jina jingine, sio ukuta tena. Alikuwa anafanya fujo za ajabu sana.
Hem, tumlete huyo nyoka sasa. Hilo mpigie Yesu makofi na vigelegele. Watu wawili watatu, chukua fimbo tena, weka watu kama watatu hivi. Huyu arefushe kidogo hivi. Rusha moto ukisema fire. Tena sema fire.
Hallelujah. Dear viewers that are watching, dear viewers that are watching us live on Ukombozi TV, as you can see on the screen of your television, is this huge snake. It's a huge python that came as a result of prayers. The man that you just saw testifying was testifying in Swahili, saying that for a very long time he's been having a problem of finance. And due to this problem, his life was very low and had a lot of financial problems in general. But he says that he's always been dreaming about a huge snake appearing to him in the dreams. And one day he had the man of God preaching about the relationship between your dreams and your destiny. That dreams can control your destiny. Dreams, if you're not careful about your dream life, your life can be destroyed. So as he had that, he took it in mind. And the last time he says that he dreamt about this huge snake was last year. The man of God was leading prayers, exposing prayers that some things that if they're not exposed, they will destroy your life. He says that he was passing through the yellow leso on Sunday. He says he left here and went home. And his prayer was that, God, expose anything that always destroys my plans at the point of breakthrough. So when he went home, and imagine that his house had been closed and there was no any other opening. Here, by his profession, he's a boda boda man, I should say. He says that when he opened the door, to his amazement, he saw the tail of this python disappearing in his toilet. His house is self-contained. So he said, by the power of this altar and connecting himself with the photos of the man of God, he says he was able to hit this snake and the snake died. And to his amazement, that the same color, the same size of the snake that was appearing in his dreams is the same snake that he killed. Praise be to the name of the living God.
Wewe kuna kitu kinachokucontrol
There's something which controls you
kwenye ulimwengu wa roho, lakini hukijui,
in the spiritual realm, but you do not know it.
ndicho kinachokuangamiza.
That is what destroys your life.
Huyu ndugu, huyu ndugu,
This brethren here,
huyu ndugu, huyu nyoka alikuwa anamuota,
and this python, he had a dream of this snake.
na cha ajabu
And what is so surprising,
akamtokea kimwili kabisa,
the snake came to life in real life. It appeared to him in real life, physically.
physically. Yes. Na cha ajabu kingine
And another astonishing thing
ni kwamba huyu ndugu ameweza kuua hili joka peke yake.
is that this man here managed to kill this snake alone.
This python, this dragon.
This python here, yes, this dragon.
So sasa
So here's the lesson.
somo
The lesson
ni kwamba
is that
unaweza ukamwona huyu nyoka kama ni kawaida,
You might take this snake to be something regular, something normal.
Lakini huyu nyoka anaweza akacontrol maisha ya mtu.
But this very snake here may control your life.
Na historia inaonyesha kwenye ukoo wao, eti mpe mic. Kwenye ukoo wao inasadikika kwamba kulikuwa kuna babu sijui bibi, eti babu yako alikuwa anafanyaje?
In his clan, it is said that one of his grandparents,
Babu yako, okay. Okay. Sema kwanza.
Babu yangu alikuwa ni mganga wa kienyeji.
Babu yako alikuwa?
Ni mganga wa kienyeji.
Babu yake alikuwa mganga wa kienyeji.
his grandfather was a witch doctor.
Na hivi vitu ndivyo walivyokuwa wakitumia kutambika
Kipi walichokuwa anatumia?
haya majoka.
Haya manyoka haya.
Amina.
Umeona sasa kumbe kuna agano kwenye ukoo wao. There is a covenant. Go on.
Yeah, there's a covenant in their clan about this very snake here.
Okay. Umeona? There is a covenant. Where? There is a covenant. There was a covenant which was made in their family. Kuna agano. Hao ndugu zangu Wasukuma hoye, mnaorukaruka mnasema ni utamaduni, ni utamaduni. Naweka nyoka, eti ni utamaduni. Ndugu, mmeunganishwa na manyoka, na nyoka hawa wana control maisha yenu. Huwezi kufanikiwa kama mnaabudu nyoka. Sasa leo tunaenda kuua. Umeona wakati tumeanza maombi haya, yani hatujaanza maombi, nyoka huyu amekuja, wale wanaoabudu manyoka tayari wameanza kuanguka tayari. Walipoona mwenzao kafa, na wao wakaanza kuanguka wafe vizuri. Okay? Sawa, basi hebu upitisha hapo, kuna watu walikuwa wanainua vichwa wanataka waone. Labda nishuke hapa chini, labda hebu tutafute watu wachache. Eti njoo wewe, naona ni nataka nije, hebu wekee mic. Unaonaje hiyo? Ni kawaida kweli?
Sio kawaida, ni jambo la ajabu kabisa yani. Kwa kweli ni jambo la ajabu, na huyu bwana ni jasiri sana. Amesimama na Mungu kwa kweli.
Ni kawaida huyu nyoka kuuawa?
Is it something normal for this snake to be killed?
Hapana. Hapana, sio jambo la kawaida, ni jambo la hatari sana.
It's not something very normal.
Ni nyoka ambaye ni mkubwa sana.
It's a very huge snake.
Na hili sio jambo la kawaida kwa kweli.
It's not something regular.
Ni kweli.
Kwa hiyo unasema wewe uliokuaga nyoka kama huyu mjusi?
Sijawahi.
Have you ever killed such a snake?
Hata mjusi bado. Hata mjusi bado sijawahi kuua. Huyu bwana ni wa ajabu sana.
Kwa hiyo wewe unaona huyu ndugu, huyu nyoka alivyomuua kwa fimbo tu tatu pa pa. Ni kweli kabisa nyoka kama unaweza kumuua kwa fimbo tatu.
Sio kwa fimbo, ni nguvu za Mungu.
So can you kill this snake with 3 strikes?
Hapana, hizo ni nguvu za Mungu. Huyu nyoka ni mkubwa mno, na hapo kwa sababu amekufa. Akiwa hai nyoka ni mkubwa sana.
Haya. Twende tupeleka mic kule. Kuna unaonaje? Eti ni kawaida?
Hii sio kawaida.
Kwa sauti?
Hiyo sio kawaida.
This
Haya,
Kuuliwa na kijana mdogo namna hiyo.
mwingine huyo wa pili.
is something so amazing. It's not normal.
Nyoka
Muulize, tulia wewe unatafsiri, tulia. Wewe unaonaje? Ni kawaida?
hii sio kawaida kwa sababu nyoka ni mkubwa na anatisha, na akiwa mzima anasimama.
Huyu si anapigwa kwa risasi huyu?
Huyo anauawa, lazima muwe wengi na muwe na kitu muwe na silaha.
Sawa. Mwingine anataka kusema.
Ni kitu cha kushangaza kwa sababu sio kawaida, sio kawaida.
Sio kawaida. Tunashukuru sana. Mzee hapo, mwenyekiti.
Hili joka sio kawaida kwa sababu kwanza sasa hivi tunaliona hivi kwa sababu limekufa, lakini angekuwa mzima ni mkubwa sana huyu nyoka, na kwa hiyo ni jambo la kushangaza kwamba mtu mmoja anaweza kumuua.
Okay. Sa pitisha hapa hapa upande huu, wale kule nyuma kuna watu kule nyuma hawajaona. Pitisha hapa. Au pita pita. Pita hapa, pita hapa ndio pakubwa hapa kidogo. Alafu utapita ule mlango kwa kule nyuma, alafu utapeleka huko.